Mbunge wa Singida Mashariki Tundu Antipas Lissu kupitia Chadema amesema hana mpango wa kuchaguliwa kuwa makamu wa rais wa nchi, hivyo anastahili kuendelea kupatiwa stahiki zake za ubunge zikiwa ni pamoja na posho na mishahara. Lissu ameyasema hayo wakati akieleza vifungu vya sheria vilivyopo katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 71, ambapo ametaja sababu zitakazomfanya mbunge kukoma kupatiwa stahiki zake ni pale anapoteuliwa au kuchaguliwa kuwa makamu wa rais wa nchi. Jana Februari 13, Lissu amethibitisha kuwa uongozi wa bunge kupitia Spika Job Ndugai na katibu wake Stephen Kagaigai umemfutia rasmi mshahara na posho za kibunge kwa kile alichoeleza kuwa ofisi ya spika haina taarifa za anachokifanya nje ya nchi. Amesema katika katiba ya nchi ibara ya 71, kati ya sababu zilizotajwa na ibara hiyo, sababu ya 6 inasema endapo ukiteuliwa au kuchaguliwa kuwa makamu wa rais hutapata stahiki za kibunge. Mimi sihitaji kuteuliwa au kuchaguliwa kuwa makamu wa rais. Pamoja na sababu mbalimbali alizozitaja mbunge huyo zitakazopelekea kunyimwa stahiki zake za kibunge, amesema hakuna sababu yoyote inayomfunga, hivyo bunge linapaswa kumpatia stahiki zake, kwani kama ni kutokuwepo kwake bungeni, Spika Ndugai alikuwepo katika kikao kilichoadhimia yeye apelekwe Nairobi kwa matibabu wakati alipokuwa hoi baada ya kupigwa risasi Septemba 7, 2017. Mbali na hayo, Lissu amesema ameshawasiliana na wanasheria wake waliopo Tanzania waweze kufungua mashtaka dhidi ya bunge kwa kuzuia mishahara na posho zake.